Arusha ambako tunaeleza watoto yatima wanaoishi kwenye kituo cha Tumaini for Africa kilichopo maeneo ya mkoa wa Arusha lazimika kujifunza shughuli za ujasiriamali ili kuweza kujikidhi mahitaji yao, huku swala la masoko likiwa ni changamoto kali ambayo wameitaja kuwafanya wakate tamaa na kutokuwa na juhudi za kuweza kuendelea katika kuendesha kituo ambacho wanaishi. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Imezoeleka katika vituo vingi vya kulelea watoto yatima na wale wanaotoka kwenye mazingira magumu kutegemea zaidi fedha za wafadhili katika kujiendesha. Hali ni tofauti hapa kwenye kituo cha Tumaini ambapo watoto wenyewe hulazimika kujishughulisha na ujasiriamali licha ya kuwa na umri mdogo.
Tunakumbana na changamoto sana kwenye miradi yetu kwa sababu ya soko. Kama mradi wa sungura, tuliingia mkataba na Wakenya waliokuwa na kampuni ya uuzaji wa nyama ya sungura. Lakini kwa sasa hivi ile kampuni imefungwa. Kwa hiyo inatupa changamoto kubwa sana kutafuta soko la nyama ya sungura, kwa sababu ni nyama ambayo bado haijawa familia sana kwa watu hapa Arusha. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu tunawahudumia kwa gharama, lakini still bado hatuna soko. Na kwenye ushonaji wa shanga, tumewafundisha watoto ushonaji wa shanga. Tunachukua sample mjini kutokana na jinsi soko linavyozunguka, tunawafundisha watoto wanashona, lakini tunapata changamoto sana ya soko.
Ukosefu wa wafadhili kwao si changamoto kubwa, lakini wanaamini vipaji walivyonavyo ndiyo mkombozi wao. Shughuli zinazoendelea hapa ni ufugaji wa sungura, ng'ombe pamoja na kuku wa mayai, huku wakikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa masoko ya bidhaa wanazozalisha.
Huu ujasiriamali tunaowafundisha watoto, kwa sababu mwisho wa siku watoto hawatakaa milele kwenye makao, watatoka kwenda kujitegemea. Kama kuna uwezekano tupatiwe mahali pa kuweka hata banda kwa ajili ya kutangaza shughuli wanazofanya watoto wa kituo cha Tumaini for Africa.
Ningefurahi kupata soko la shanga na watu wajue biashara tunazozifanya katika kituo hichi. Tungefurahi pia kupata mashine za kutusaidia katika usukaji wa shanga hizi.
Jinsi tunavyoshona ushanga, tunaomba mtupatie mashine na kipaji yetu ikaendelee kukua.
Hadi sasa kituo cha Tumaini for Africa kinatajwa kuwa na watoto 35. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.